Naibu Waziri wa Michezo, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma na pia aliweza kuzungumza kwa kile ambacho amekiona, lakini pia nini ambacho kama serikali wao watakifanya kwa vilabu hivi baada ya kutinga katika hatua ya makundi.
Unahitaji bahati, hicho kismati unachokisema, na sisi tumekuwa tunaonekana tunaipata. Kimahesabu nchi yetu iko katika kiwango bora zaidi cha mpira wa miguu toka dunia iumbwe kuliko wakati wowote. Sisi maagizo yetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunaweka mkazo kwenye kila mchezo nchini. Na mchezo unaopendwa zaidi bila wasiwasi wowote ni mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tunafikiri kazi yetu tunaifanya sawa sawa, na unaona jinsi ambavyo diplomasia ya michezo inavyolainisha hata siasa, namna ambavyo watu wanafurahi kwa pamoja, tofauti za kiitikadi zinawekwa kando, watu wanajumuika pamoja kufurahia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo mimi nafurahi kwamba tunapata bahati tunazozipata, lakini niwahakikishie kwamba sisi kama serikali tutafanya kila ambalo lipo ndani ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi zilizowekwa na wawekezaji binafsi, tuunga mkono juhudi za TFF kwenye timu zetu za taifa na kadhalika, ili kuhakikisha kiwango hiki hakiishii hapa, kinakwenda kwa kiwango bora zaidi.
Naam, ni naibu waziri Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA, Mwana FA na Wawalini, moja ya nyimbo ambayo ilitamba sana ya naibu waziri. Leo hii ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Lakini baada ya mchezo kumalizika, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, baada ya mama kumwapisha tu, amekuwa na mfululizo bora zaidi wa kupata matokeo katika michezo. Baada ya kuapishwa akaenda Chamazi, akahakikisha timu ya Twiga Stars inashinda katika mchezo wake wa kupindua meza dhidi ya timu ya Ivory Coast kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Anakwenda mara ya pili katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa na El Merreikh, anashuhudia Yanga wakienda katika hatua ya makundi kwa takriban miaka 20 imepita, na hichi ndicho ambacho alikisema katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa.
Leo hapa nikamwambia Rais Karia wa TFF, nikamwambia na viongozi wa Yanga, alikuwepo rais pale Hersi na nani, nikamwambia nimekuja na magoli sasa litaingia, limeingia. Kwa hiyo nawapongeza Yanga, wamefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, jambo kubwa, jambo muhimu. Timu Yanga imo. Hii timu ya kwenda.
Timu Yanga ipo.
Hii timu ya kwenda ipo kabisa hiyo, yani lazima waseme.